Karibu tena zaidi kwenye sehemu yetu ya Himizo asubuhi ya leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu amezidi kuwa mwaminifu kwako, amekutenda wema. Naam, niruhusu tupate kuenenda pale katika kitabu cha Waamuzi sura yake ya 16 mstari wa 22, Judges chapter 16 verse 22. Huyu hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, tunapoenenda kwa moja. Kwa hivyo kitabu cha Waamuzi sura 16 mstari wake wa 22. Naam, ukitaka kupata hadithi hiyo vizuri ama habari hiyo vizuri, anzia mstari wa kwanza uendelee, ukienda mpaka mstari huo ambao tumekujuza wa 22 utapata kujijuza mengi zaidi. Lakini wacha nisome. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Naam, labda nikielezea tu kwa ajili ya muda, nikielezea ni wakati ambapo wamkumbuka yule mtumishi wa Mungu ambaye alifika mahali na akawa anahadaiwa, akawa anahadaiwa kuhusiana na nguvu zake zimetoka wapi, akapewa, akahadaiwa mpaka jamaa akafika mahali akatoboa siri, akaelezea kwamba nguvu zangu zatoka kwenye nywele, sijainyolewa kichwani pangu. Na kweli aliponyolewa akaishiwa nguvu, akaanza kufanyiwa dhihaka, akaanza kufanyiwa mchezo na kadhalika. Lakini ukisoma mstari wake 22, mpendwa msikilizaji, Biblia inasema kwamba nywele zake zikaanza kumea tena. Na nikawa nahisi asubuhi ya leo, wakati ambapo ndio huu mwezi umeanza tu, nikawa nahisi kujuza mtu kwamba licha ya yote, licha ya opportunities ambazo umepoteza, because in life so many opportunities comes away. Unapata kwamba kuna chances nyingi ambazo tumezipata ambazo zimekuja upande wetu, lakini mara nyingi unapata kwamba chances hizo ama opportunities hizo huwa tunapoteza. Kwa mfano, mara si moja nimekujuza kuhusiana na kisa kimoja cha mwanadada mmoja ambaye alifika mahali na akawa amefika, of course ni mtu ambaye anafanya kazi yake kibarua kibarua, akapata na ndugu kanisani, na huyo ndugu akawa na nia kutaka kumuoa, na akaambia dada, dada hii fanya hivi, nahisi kwamba wewe ndio twastahili kukaa pamoja, tujenge jamii pamoja, yani in short nakupenda, ningependa nikuoe. Dada akamwangalia kuanzia kwa miguu akapandisha mpaka kwa kichwa. Unaona ile look ya kimadharau, yani anachapa macho juu chini juu chini, alafu anakuangalia, yani what do you have? Unasema unataka kunioa, una nini? Wewe mwenyewe unakaaje? Yani akamuuliza, mimi na wewe tunapelekana wapi? Do we match as in any way? Tunafanana wapi? Yani uliona nini kwangu ukanifikiria mimi? You. Sasa of course, to cut the long story short ni kwamba dada akamdharau na akaona haifai. Na kweli huyu ndugu alikuwa pia maisha yake kweli amemchapa, kimwangalia hana kamwili vile, namba mbili tu pesa pia hakuna vile. Kwa hiyo basi ni mtu ambaye pia anakaa life imemchapa kidogo, lakini amejichocha, amejua kwamba ni Mungu ubariki. Akatasa huyu dada akamwambia Mungu atatubariki pamoja. Dada akamringia kabisa mpaka akamblock kwa simu, usiwahi nipigia. Yaani jamaa akatry mara nyingine kwenda kumuona, ni kama angepelekwa kwa chief, huyu anakuja kunisumbua. Akaacha. Alipoacha akaendelea, baadaye akakutana na dada mwingine, wanaume ni kujichocha, akapatana na mwingine later, akaongea na yeye na mambo ikaivana na wakaoana, na walipooana maisha ikaanza kubadilika pole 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 pole. Huyo ndugu akapata kazi nzuri, akapata uhamisho, akapata promotion, tupesa tukaongezeka, maisha ikawa sawa, akafika mahali akanunua kagari. La ajabu ni kwamba anaendelea hivyo, mpata mtoto wa kwanza, wa pili, na anaendelea maisha. Yule dada bado yupo tu, bado yupo, hajaolewa. Na wakati mmoja dada akahisi, ni kama nilipoteza opportunity, maana anaona vile jamaa anaendelea vizuri mpaka anaona hapa na bado wako church moja. Wakati mmoja akaenda akamwambia, ndugu, si nende kubaia lunch. Ndugu huyu akaangalia akajua hii lunch na baiwe iko na maneno. Sasa mtu ashaoa, unataka kubaia lunch ya? Anyway, to cut the long story short ni kwamba nafikiria kwa mawazo yangu, huyu dada alikuwa na regret, maana alikuwa hajapata ndoa, alikuwa hajaolewa, na huo urembo alikuwa anajisikia na kadhalika. Akasema mimi uliona nini kwangu ndio ukanikujia wewe kimtu tu hivi. Kwa hivyo na maringo yake akabaki. Sijui mpaka wa leo kama baadaye aliolewa, sijui, sijasikia hadithi ya harusi yake, na ni kitambo. Na naposemezana hivyo nasema naona mtu ambaye alipoteza opportunity yake, Mtu ambaye kama angalitulia labda aongeleshe Mungu, maana ni mlokole, ni mtu ameokoka, huenda labda Mungu angempatia wazo lingine tofauti, lakini hakupeana chance at all at all. Kisa na maana aliangalia mfuko wa huyu ndugu na vile ambavyo alikuwa anakaa. Na la ajabu ni kwamba Mungu huangalia moyo. Anyway, ni vizuri kuangalia, lakini si vizuri kuwa ndio kipao mbele cha kwanza. Hayo tutazungumzia wakati mwingine. Lakini kila ambacho najua, kama vile Samsoni alifika mahali akatoboa siri, we are serving a God of another chance. Ndio unaweza kuwa ulipoteza chance kama huyo mwanadada, lakini asubuhi ya leo naomba kwamba may that God of another chance akapate kuinuka kwa jina la Yesu Kristo. Yaani huyo Samsoni alipoteza chance yake na akafika mahali akatoboa siri. Na unajua alikuwa amekatazwa, kuna masharti kadha wa kadha hakufuata. Na baada ya kutofuata basi akaingia mtegoni na akatoboa siri. Na baada ya kutoboa siri akapoteza nguvu. Lakini naposoma mstari wake 22, Biblia inasema nywele zikaanza kumea tena. Na hizo nywele ndio zilikuwa nguvu zake. Nao na ujinga wao hawakugundua, hawakuona nywele zinamea tena. Wakawa wametulia tu pale, wamerelax, wanafurahi, wanamkejeli na kumchezea. Na ndiposa basi ukisoma pale mbele utagundua kwamba Samsoni aliua watu wengi kwa kifo chake, maana kuna nyumba alishika misingi yake akaitetemesha ikabomoka yote kwa watu ambao walikuwa wanataka kumkejeli na kumchezea. Naam, kila ambacho naona ni pale ni kwamba Mungu alimpa another chance. Nawe pia si Mungu akupe another chance. There are so many things tumepoteza, so many opportunities ambazo tumetupa pasipo kuelewa, tukiconsider whatever we thought was to be considered at that time. Na ndipo sababu tumefika mahali tumelia. Asubuhi ya leo nahisi kujuza wewe ambao umepoteza opportunity, ni opportunity ya kazi, promotion ikakupita, opportunity ya huduma ukafika mahali ikakupita, opportunity ya ndoa ikakupita, opportunity ya kupata mtoto ukafika mahali ikakupita, any opportunity ya kumtumikia Mungu kikamilifu ikakupita. Lakini naomba Mungu wa another opportunity, Mungu wa that anointing of another opportunity, may that come your way in Jesus name. Mungu akafungue hiyo njia, whatever ulipoteza, wacha Mungu wa urejesho akapata kurejeshea tena, maana ni Mungu mwaminifu, ana uwezo wote. Sijui ni kipi ambacho unahisi kwamba ulikipoteza, mpendwa msikilizaji, wacha Mungu wa urejesho akapata kurejeshea, mpendwa msikilizaji. Naomba kama vile alivyokuwa na Samsoni awe pamoja nawe, kwamba chochote kile nguvu ambazo ulizipoteza uzipate tena, kile ambacho ulikipoteza ukipate tena, kwa jina la Yesu Kristo. Naomba Mungu akapate kujalia kwamba ukapata opportunity nyingine kwa jina la Yesu Kristo. I don't know kile ambacho ulipoteza, sijui ni kipi ambacho ulikipoteza. Mwenyewe unaangalia, ukiangalia pale unasema kweli hapa nilitupa mbao. Sijui ni wapi ulitupa mbao, lakini Mungu wa urejesho apate kurejesha kwa jina la Yesu Kristo. Vyote ambavyo ulipoteza, opportunities ambazo ulipoteza, may you receive another opportunity. A God of another opportunity, a God of another chance. Ukafika mahali ukatenda dhambi, ukajipotosha, ukaharibu maisha yako, Mungu wacha akapate kurejesha tena, mpendwa msikilizaji, kwa jina la Yesu Kristo. Popote pale ulipo, usije ukakata tamaa. May that God of another opportunity akufikia asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, nakushukuru hata kwa wakati unaomba kwamba Bwana, ni nyingi opportunities tumepoteza, za kindoa, za kikazi, za kihuduma, za kuwa waaminifu kwako, lakini Bwana turejeshe tena kwa njia zako, tuongoze kwa yote, tutie nguvu tena, tusonge mbele na safari, kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Amen. Mungu akutende wema popote pale ulipo. Shalom. Usikate tamaa. May that other opportunity be your portion in Jesus name. Amen.